Jina langu naitwa Amatus Kasuna Sasagu. Pia nachukua nafasi hii kuwanasihi vijana wa rika langu kwamba amani si kitu cha kuchezea. Unapochezea amani ni kwamba ni kama kwamba unaonja sumu, kiasi kwamba tunasema sumu huwa haionjwi. Kwa hiyo amani ndio inayotuletea maendeleo haya ambayo tunajidai sasa. Kwa hiyo sasa tuseme kwamba wazee wa rika langu tukae na vijana wetu, tuwaambie akili ya kuambiwa wachanganye na ya kwao, kwa sababu amani ikichafuka, hao wanaoshajiisha kwenda kulinda sijui kura hatutawaona. Kwa hiyo tuseme na vijana wetu, na wao vijana wawe na akili ya kujieleza, ya kujiambia wao wenyewe. Mfano, tumeona nchi za wenzetu machafuko, hakuna maendeleo yoyote zaidi ya shida. Watu wamekimbia makazi yao, wametengana na jamaa zao. Sasa sisi ili hili lisitokee, twende tukatiki Oktoba 29 kwenye nembo ya Chama cha Mapinduzi.
Mimi haya kwa ukweli sina ya kusema mengi, kwa sababu hapa hata sijui namuhadisia nani ambaye hana macho, na wanasema mwenye macho haambiwi tizama, lakini mimi nitawaambia watizame wale wanaosema hawayaoni. Sisi binadamu tuna tabia, unaweza kumwambia mtu kisu hichi akakwambia panga, yani anakujibu yale maswala yale kwa hayapendezi. Lakini kwa upande wa Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi kaifanya mengi sana, mengi hasa, na mimi nafikiri hata wenzetu wanaridhika na yaliyofanywa, isipokuwa tumebakia kama klabu ni vyama. Simba hawezi kuipenda Yanga hata siku moja. Jitizame we mwenyewe tu ndani mwako na wanao. Wanao wanasema Oktoba hawendi kutiki. Oktoba mtoto nenda katiki. Hayo maendeleo yanokuja yanakugusa mwenyewe. Sasa hukwenda kutiki, umekwenda kwenye maandamano au jambo jingine lolote, umepata athari, itakuwa si yangu mimi, lakini na mimi nitaathirika.